Taarifa mpya zimeibuka kuwa wanachama wa timu ya vyama viwili leo wanatarajiwa kuwa na mkutano na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhusu masuala ya mazungumzo yanayoendelea. Viongozi hao wanakutana na spika ili kushughulikia baadhi ya matatizo katika mazungumzo yanayoendelea Bomas. Kioni ambaye alizungumza na vyombo vya habari, ni wazi kwamba wao kama viongozi wa Azimio One Kenya Alliance na wale wa Kenya Kwanza wanatakiwa kumjulisha spika kuhusu maendeleo ya mazungumzo huko Bomas. Viongozi wengine waliokutana na spika ni wakili Muthomi Thiankolu na wengine. Nikirejelea chapisho la TV47 mtandaoni, Kenya Kwanza Azimio Bipartisan Talks team heading to National Assembly Speaker Moses Wetangula's office for a meeting. Rais Ruto amedhamiria kuhakikisha kuwa mchakato wa mazungumzo hauna msururu na unaungwa mkono na bunge. Ukweli wa mambo ni kwamba Kenya inahitaji kufanya maendeleo na kusonga mbele, na hili litafanyika tu kupitia mazungumzo yenye kujenga. Spika Wetangula ni mmoja wa viongozi nchini ambao wameonyesha kuunga mkono wazi mchakato wa mazungumzo yanayoendelea katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Iwapo masuala haya yataifanya Kenya kuwa mahali pazuri pa uwekezaji na kutuliza hali joto ya kisiasa nchini, tusubiri tuone. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.